Tunapoendelea kujifunza, Baba Mtakatifu wa mbinguni, ninakuomba uingie ndani mwetu, ututransform Baba Mtakatifu, tuwe wale watu wa kusudi Baba Mtakatifu, lile ulilotuleta kwalo hapa duniani. Mungu, ninasema ni asante kwa ajili ya watoto hawa, wamekuwa baraka, wamekuwa zawadi kwenye maisha yetu, mfalme wa ajabu. Ninakuomba tufundishe, uwafundishe Baba Mtakatifu wa mbinguni, ili waweze kufikia Baba mbinguni lile kusudi la kuwepo kwao. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Ehe, nani atukumbushe tuliishia wapi Jumapili iliyopita?
Tuliishia willpower fatigue.
Yeah?
Kwenye willpower fatigue. Kwenye hiyo, yani hiyo willpower fatigue tunaishia huko.
Nini? Sijasikia.
Willpower fatigue.
Willpower fatigue. Ehe. Si ndio? Kuna mtu amepoteza willpower yake. Willpower fatigue inapotea pale. Tumejifunza kuhusiana na self discipline. Wiki ile ya kwanza ukapata motisha, ukaanza kufanya, lakini mpaka leo umeshaacha. Kuna iliyomtokea hiyo, alishaanza wiki ya kwanza, lakini mpaka sasa hivi kashaacha yale aliyokuwa ameanza. Kuna aliyepo namna hiyo? Bado mna nguvu ya kuendelea mbele? Bado mna nguvu ya kuendelea mbele? Ehe, haleluya. Hiyo ndio tunayo, ndio nguvu iliyo kwenye self discipline. Self discipline ina hiyo willpower. Willpower ni ile sasa umeamua, kama kuna mtu alitupa ushuhuda hapa kwamba amesha anza mipangilio yake. Mnakumbuka ule ushuhuda alitoa akasema kwamba sasa hivi anajipangilia mpaka chumba chake ameanza kuni. Sasa willpower hiyo inatakiwa iendelee. Lakini huwaga inachoka na kuna vitu vinaichosha. Tuliona wiki iliyopita. Leo sitaongea sana kwa sababu na mhubiri wetu tunatakiwa tuende sambamba. Vishawishi au majaribu au kuna vitu ambavyo unatakiwa uviache ambavyo vinakufanya willpower yako ichoke. Hiyo willpower inachoka endapo itapata distractions, vitu ambavyo vinafanya ushindwe kuendelea mbele. Nikasema kwamba willpower inaweza ikamalizwa na marafiki unaojiassociate nao, unaokuwa nao na hawana vision au maono au kile unachokifanya. Labda umeshaika utaratibu wako, utakuwa unajisomea darasani, muda wa break wa kwako ni wa kusoma. Umejiwekea malengo yako na una hiyo willpower ya kuendelea kusoma wakati wenzako wanacheza nje. Sasa lakini marafiki zako wanapenda kucheza kupita kiasi. Kama utaendelea kuendeleza urafiki pamoja nao, hiyo willpower itachoka. Utafanya leo, kesho, rafiki zako watakwambia bwana we, hujatumwa hapa na kijiji, twende tukacheze, twende tukafanye hivi. Kwa hiyo ile willpower inachoka, inapungua na unajikuta unaacha. Kwa hiyo sasa unatakiwa uangalie vitu ambavyo vinafanya willpower yako ichoke. Tuendelee. Self-discipline is about doing what you have got to do even when you don't feel like doing it. But for your effort to make a difference, you must be consistent. Hiyo tulisema kwamba self-discipline inatakiwa ukishaanza, yani kama umeamua kuanza na kujifunza self-discipline na kufanya mambo fulani fulani, usiache tena hata kama hujisikii kufanya. Umeshaanza kupanga chumba chako, lakini leo umeamka hujisikii kufanya, lakini self discipline inakuhitaji whether you like or not, you have to do. Hallelujah. Either unataka au hutaki. When you are aware of what self-discipline demand, you are likely to choose to do the right thing. Kama umeshajua nini Ni self discipline, na self discipline inataka nini? Pia brain yako au mchakato mzima wa maisha yako utakuelekeza kufanya vitu sahihi. Lakini ukishajua tu self discipline inahitaji kitu gani, inakufanya wewe uwe unachagua vitu sahihi. Yaani badala ya saa 4 ikifika break au saa 6 ukishamaliza kula chakula chako fast unarudi darasani labda kujisomea au kufanya some activities zako. Kama umeshajichagua kwa wewe ni wa self discipline, basi hilo litakuwa ni chaguo lako la kila wakati. Haya, Waswahili, nidhamu binafsi ni kufanya kile unachopaswa kufanya hata kama hutaki kufanya, lakini kwa juhudi zako kuleta tofauti ni lazima uwe na uthabiti, ufanye kwa kudumu. Yaani sio leo unafanya kesho unaacha. Unafanya whether you like or not, hata kama hujisikii kufanya lazima ufanye. Unapojua mahitaji ya nidhamu binafsi, huwa rahisi kwako kuchagua kufanya jambo sahihi kila siku. Kwa hiyo mfumo mzima wa maisha yako, wa brain yako itakuwa inakupa machaguo ambayo ni sahihi kulingana na goals zako ulizojiwekea. Si kila mtu ameshaweka malengo yake ya muda mfupi, kuna malengo mpaka ya siku moja. Yaani kuna usiamke ukiwa huna malengo. Mtu ambaye mwenye self discipline, leo unatakiwa kufanya nini? Kwa mfano nikikuuliza leo ukitoka hapa kanisani, kwenye kichwa chako, kwenye ratiba yako leo, ukitoka tu kanisani leo unatakiwa ufanye nini?
Labda kumsaidia mama na kazi kufika nyumbani.
Kazi gani? Yaani unatakiwa uwe specific. Nikitoka leo kanisani, kwa mtu ambaye ameshajiandaa, mwenye self discipline, huaga ratiba yake anaijua. Anajua nikitoka kanisani, cha kwanza nikusaidia kazi za nyumbani, lakini kitu gani? Be specific. Unakuwa na malengo ya wazi. Ninaenda kuosha vyombo, ninapiga deki, au nitapanga sebule, au yani be specific. Ni kazi gani labda unataka ukitoka kanisani umejipangia, labda ukitoka kanisani unasaidia nyumbani, kazi gani?
Kuosha vyombo.
Hayo ndio yanatakiwa yawe hivyo. Yaani unakuwa specific, nikitoka kanisani nitaenda kusaidia kazi nyumbani, na kazi nitakayoisaidia labda ni kuosha vyombo au ni ku. Unapokuwa hivyo basi na akili yako ukifika nyumbani, hata ukikuta TV inawaka inaonyesha filamu, inakufanya uchague kitu ambacho kilicho sahihi moja kwa moja. Utaenda labda utabadilisha nguo, utaenda moja kwa moja kwenye kuosha vyombo. Haleluya! Umeelewa sasa nidhamu binafsi inavyofanya kazi? Leo tunakimbia kwa sababu tunakimbizana na muda. Leo ninamalizia. Kwa hiyo ninarudia kwa haraka vitu ambavyo tulishasoma. Kwa hiyo sitakaa muda mrefu. Nimeandika pale, fanyia kazi vifuatavyo. Ujue self discipline, know what is self discipline na karakta zake tushaziongelea. Pray and meditate. Nilishawafundisha namna ya kuomba, kuweka muda wako wa kuomba, jua muda wako, specific time for prayer, for your own prayer. Ujue hiyo tushaongea sana. Meditate, nikakwambia kila wakati ukiwa umekaa usikae kwa kupoteza muda. Kama unaona umekaa, meditate, fikiria nini next, nini nitafanya, nijiboreshe vipi. Kila siku jifikirie ni nini utakavyojiboresha. Be focused. Tushaongelea kuhusiana na focus, tukamwangalia yule mtoto aliyetafakari akafikiria moyoni mwake akasema ni watumishi wangapi. Alizingatia kufocus. Ni watumishi wangapi wako nyumbani kwa babangu wanakula na kusaza. Kila siku wewe uwe focused. Focus kwenye masomo yako, kwenye maisha yako, kwenye mchakato mzima wa maisha yako ya kila siku. Be focused. Set your goals. Nilishawafundisha namna ya kuseti your goals. Write your strength and weakness.
Hiyo tulishaongea hapa leo, siongei, nakupa tu summary ya vitu vya kufanyia kazi ili tutakapokutana tena hapa unanipa mrejesho. Haleluya! Unanipa mrejesho, umetoka wapi, ulikuwa wapi na sasa hivi uko wapi. Kwa hiyo naamini mwaka huu 2026 February nimeongea na wewe. Kwa hiyo kaseti, andika strengths zako na weakness zako. Nishawafundisha leo, sitaongea tena sana. Write your bad habit to change. Angalia ni kitu gani tabia yako ambayo inakutesa, unatakiwa uibadilishe. Kama ni hasira, kama ni uvivu, kama ni uchafu uliopitiliza, kama ni uzembe darasani, kama ni kumaliza homework, kama ni kutokupenda masomo, kama ni kuandika vile vitu unavyotaka kubadilika. Know your strength to sustain. Sio hauna vitu vibaya vyote, kuna vizuri ulivyokuwa navyo. Unaweza ukawa mchafu lakini ni mchapakazi. Unaweza ukawa mvivu lakini ni nini? Una akili darasani, unasoma vizuri masomo ya darasani. Unaweza ukawa na kitu ubaya fulani, unaweza ukawa una weakness fulani lakini una strength fulani. Kwa hiyo andika ile strength, ile kitu ambayo unacho cha kizuri bora, ki sustain, usikiache kipotee. Kwa mfano mzazi wako anakusifu, nikakwambia hata kama huwezi kujitathmini we mwenyewe, angalia vile vitu unavyosemewa. Jamani, huyu fulani ni msafi. Yaani unakuta tu hata wazazi hata ndugu anakwambia John ni msafi. Andika, kumbe mimi ni msafi, alafu sustain, ishikilie isiondoke. Yaani usije ukarudi tena ukawa mchafu. Unasikia watu wanasema alikuwa msafi alivyokuwa mdogo, lakini sasa hivi alikuwa msafi si wakati gani, lakini sasa hivi ukishakuwa na strength hiyo ishikilie. Haleluya. Leo naenda fast kwa sababu vitu vyote tumeshasoma. Wale Waswahili, nidhamu binafsi, sali, omba na utafakari, zingatia moyoni kila siku, zingatia, angalia ni vitu gani vya kufikiria, weka malengo, andika mazuri na madhaifu yako, andika tabia yako mbaya unaotaka kubadilisha, na kisha tambua tabia zako nzuri ili uweze kuzidumisha. Haleluya. Tupo sambamba eh? Simwache hata mmoja sasa hivi. Unafanyia kazi kwenye hayo. Kitu kingine, self monitoring. Self discipline nimesema kwamba haihitaji mtu kuja nyuma yako. Be your own coach. Hamna self discipline haitaki mtu kukufuata wala kukuambia sijui John malizia homework, sijui fanya hivi, sijui a. Self discipline unakuwa kocha wako binafsi, unajiongoza we mwenyewe. Track your time to be productive. Hiyo tulishaongea hapa, tu na summarize ili uweze kuvifanyia kazi, na ukishamaliza kufanyia kazi una tick, unasema nimeweza kukechi hiki sasa hivi I can track my time to be productive, unaweka tiki. Kwa hiyo hivyo naomba ukaviandike, uvibandike kwenye ukuta wa chumbani kwako au kwenye sanduku lako au nini. Kila siku unajievaluate. Haleluya. Protect your willpower. Filter distractions. Tumeshaongea sana namna willpower, hata sasa hivi nimetoka kuongea willpower ni ile nguvu ya kufanya ufanye kitu fulani. Una filter distraction, ondoa vile vizuizi vinavyokufanya willpower yako ishuke. Noting your emotion. Tulishaongea sana. Ukiona kwamba emotion yako ina change, inote na uiangalie. Na talk to yourself before acting. Talk to yourself before nini? Act. Unaona sasa kitu nani, emotion yako imebadilika, Mtu kakuudhi, mama kakuudhi, shuleni umeudhika. Kabla ya kusema ninaondoka, kabla ya kusema naondoka hapa nyumbani, kabla ya kusema nataka nifanye kitu fulani ambacho kinaongozwa na nafsi yako wewe mwenyewe. Nimeshasema kwamba kiongozi ni wewe mwenyewe. Inakwambia fanya kitu hivi. Kabla haujafanya hicho kitu, talk to yourself. Jiulize hiki kitu ni sahihi. Jiulize nafsi yangu unaniongoza vizuri. Hebu tusome Wakorintho wa pili, 2 Corinthians 10 inasemaje hapo? Nimeweka huo mstari wa 5. Haya, unasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Haleluya! Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu si mnaijua? Mmejifunza tokea Sunday school mpaka leo hii mnajifunza. Si mnajua ni nini Mungu anachokitaka katika maisha yetu? Sasa kitu chochote kinachojiinua katika fikra, kinachojiinua nje ya yale uliofundishwa ya kimungu, unakipinga. Haleluya! Ili kipate kumtii Kristo. Kwa hiyo kabla ya kuact, kabla ya kufanya kile kitu, jiulize, hiki kitu kinachotaka kufanya nimesha change condition, emotion yangu imeshabadilika, nimekasirika. Hiki ninachotaka kufanya kinampendeza Mungu? Sina haja ya kuongea sana hapo, nimeweka NB hapo. The main priority for the brain is survival. When we are under pressure, the body protects itself by going into flight and fight mode. Nimeshasema wanangu, brain huwaga inajitegemea yenyewe. Niliongea Jumapili iliyopita nikasema kwamba brain huwaga kipaumbele chake ni kusurvive. Na surviving mechanism ya brain inajitengeneza yenyewe. Ndio maana ikiona kwamba una hujala toka asubuhi, inakuletea njaa. Hiyo njaa ni brain inatengeneza ili ufeel kwamba I have to do something. Ndio brain inavyofanya kazi. Ukiwa na hasira, brain hapo hapo inakupa option, kwa sababu nia yake ni kusurvive. Haleluya! Hata siku ile unaona ile wale walikuwepo, hii dari ilivyokuwa inadondoka, mlikuwepo? Wangapi walikuwepo siku ile? Brain pale pale, yani pale brain inajifanyia mchakato yenyewe, inakupa maamuzi haraka. Kuna watu haya madirisha yangekuwa wazi wangekuwa wameruka saa nyingi. Hapo ni brain inakupa. Lakini sasa kitu nachotaka kukufundisha hapa, wakati brain inakupa hizo surviving mechanism, uzinote na uzicontrol, kwa sababu brain you can control it. Inaweza ikakwambia uruke, lakini hapo hapo ukasema no, nikiruka hapa nitaanguka mpaka chini. Lakini usipokuwa na uwezo wa kucontrol brain, hiyo mechanism ya surviving mechanism, hata hasira ni brain inakwambia huyu kashakusemea vibaya, kashakuudhi, fanya hivi, kunywa sumu. Yaani brain ni mbaya, inaweza ikakwambia hata uchukue kisu ujikate. Hebu fikiria katika hali ya kawaida hivi, unaweza ukamshangaa mtu, unasikia mtu fulani kajichoma kisu kwenye kifua, utashangaa. Lakini wakati wa brain mechanism inapokupa ushauri ni nini cha kufanya, brain mechanism, adrenaline inapokuwa inashuka, ni brain mechanism inakupa maamuzi, utashangaa. Utachukua kisu. Leo unashangaa ukisikia mtu amekunywa sumu, unashangaa mtu amejichoma mwenyewe kwenye moyo. Leo unashangaa. Lakini brain mechanism Inaweza ikakupa hiyo option, na wewe mwenyewe ukachukua kisu na ukajichoma au ukamchoma mwenzio. Hiyo ni brain mechanism. Kwa hiyo tumuombe Mungu. Haleluya! Mnanielewa? Mjue brain mechanism yake ni kusurvive, lakini inahitaji uicontrol wewe. Hivi vitu havifundishwi na mna bahati nawaambia wanangu. Hicho kikitokea jua ni brain mechanism. Kunywa maji, vuta pumzi. Ukivuta pumzi mara tatu, adrenaline inashuka. Brain inapata pause. Kile kitu ilichokuwa inakushauri kinaanza kupungua. Haleluya! Ndio maana mkiangalia filamu hasa za nchi za nje Ulaya, mtu akikasirika anakimbilia maji, anakunywa au anavuta pumzi kwa nguvu. Hiyo ni mechanism ya kutuliza hii brain surviving mechanism. Haleluya! Kwa hiyo ili isikimbilie kwenye kuflight and fight mode. Mmeelewa watoto? Vingine mtasoma shuleni huko. Haya, wa Kiswahili jifuatilie mwenyewe, kuwa kocha wako mwenyewe. Fuatilia muda wako ili uwe na tija na uzalishaji. Usikae ovyo ovyo. Yaani kwenye hili darasa sitategemea kumuona mtu anaamka asubuhi the whole day hajui nini cha kufanya mpaka jioni. Au jioni na kuuliza leo ulikuwa na ratiba gani? Una girlfriend wala una boyfriend? Kwa sababu unajua kwa umri huu hiyo ndio brain surviving mechanism inakutaka uwe na girlfriend au una boyfriend. Nikasema hivyo vitu vinatokea, lakini una control. Unawaambia mwili wako sasa hivi not a right time, kwa sababu una malengo, una goals zako ulizojiwekea. Haleluya! Goals zako ni pamoja na kuoa na kuolewa, lakini kuoa na kuolewa sio leo. Hizo ni goals labda za miaka 10 ijayo. Kwa nini leo una goals utaolewa na miaka 10? Huyu boyfriend leo wa kazi gani? Mmeelewa eh? Kwa hiyo hiyo brain surviving mechanism inavyokujia, ndio una boyfriend kako kamekuacha, unaingia kwenye flight and fight mode. Unakasirika, unachukia shule eti kwa sababu ya boyfriend, na amekuumiza na ame nini, yapo wala sipingani nayo, lakini huwezi labda kumweleza mama, huwezi kumweleza nani, njoo hapa, njoo kwa mama mchungaji, njoo kwa mama Silo. Nafurahia sana kuna watu wanao tukitoka darasani unakuta wana share experience na mama hapa. Mimi nawapenda sana. Hiyo ndio inavyotakiwa. Una kitu kina burn out, kinakuumiza, unasononeka. Kesho Jumatatu mpaka kesho unajifikiria nitaendaje. Hapana. Share. Unaweza ukaongea na pastor, unaweza ukaenda ofisini hata kwa mchungaji. Ukaenda kumwambia mchungaji, nina shida. Nina shida hivi na hivi. Kwanza nimekuja kutubu, nilikuwa na mahusiano yasiyo sahihi na yale mahusiano yameniumiza na bado mimi ni mtoto na hayana faida kwangu, na nimeshajifunza nikaona hivyo vitu havina faida kwangu. Ndiyo nitakuwa na mahusiano miaka 10 ijayo, lakini ya leo hayana kazi na mimi, ni ya kunipotezea malengo. Haleluya! Mmesikia nyinyi watoto? Unaweza kwenda kwa senior sister or brother or parents, inategemea ulivyo na mahusiano na wazazi wako, lakini cha msingi kwamba uelezee zile hisia zako ili uweze kusaidika. Usifanye maamuzi. Kuna wengine hapo unakuta umri mdogo kama huu amepata ujauzito, mnashangaa kama vile hamjawahi kusikia. Hamjawahi kusikia mtoto mwanafunzi wa darasa la 7 amepata mimba? Hamjawahi kusikia? Hamjawahi kusikia? Hamjawahi kusikia mtoto wa form 2 amepata ujauzito? Hamjawahi kusikia? Sasa huyo mtoto unakuta sasa hashei. Yaani haijalishi umepita kwenye changamoto gani, you have to share. Unatakiwa uiseme.
Unaweza ukasema sasa, ukaenda kwa pasta, ukasema mchungaji, nilipitia changamoto hii na hii na hii, labda nikajikuta nimeanguka kwenye dhambi na hapa nilipo ni mjamzito, nifanyeje? Yaani ukienda hivyo lazima utapata msaada. Lakini ukianza kufikiria nikatoe, nikafanye nini, anaanza kutafuta mbinu mwafaka za kufanya, za kutoa mimba, za kukimbia nyumbani, za kupotea. Hapana. Haleluya. Hata kama unaona changamoto hii ni kubwa, siwezi kumweleza mzazi, njoo kwa mchungaji, njoo kwa mama, njoo kwa mtu, nenda kwa mtu yeyote ambaye unaona huyu anaweza akanisaidia. Haleluya. There is a health coping strategy. Don't keep it secret. Kuna njia nyingi sahihi za kiafya. Kwa hiyo usifanye siri. Hakuna siri chini ya mbingu. Usifanye siri. You can open up in the youth. Hata hapa unaweza ukashare experience yako hata hapa. Kama unaona kwamba unapita kwenye changamoto ambayo kubwa, kuna walimu, kuna watumishi mbalimbali hapa, unaweza ukashare. Hallelujah. Ask question on how to go about. Uliza, nifanyeje? Nimefanya changamoto ABC, nifanyeje? Utasaidiwa. Hallelujah. Haya, kwa Kiswahili, ikiwezekana tafuta msaada wa kitaalamu, washauri, mchungaji, dada au kaka mkubwa au wazazi. Kuna mbinu za kukabiliana na hali hiyo kiafya. Usifanye siri. Usifanye siri. Yaani atakayefanya siri kwenye hili darasa ni shauri yake. Ataumia, ataishia sakatiki, wengine anaishia kufa. Mimi pale Muhimbili nina wasichana wadogo kama nyie. Kama hamjawaona, unasema hujaona mtoto wa darasa la 7 na form 2 au form ngapi au mwenye miaka 17, 16 amepata ujauzito, niambie kesho tu tuende wote pale Muhimbili ukawaone. Haleluya! Waone wanavyoteseka, wengine wako kwenye oxygen, wengine wako ICU. Kwa sababu hii changamoto ni kubwa. Alikaa kimya, angepata msaada, angepelekwa labda hospitali mapema, angesaidiwa, angetunzwa, angewaishwa kliniki. Lakini anakuja kugundulika akiwa kwenye maficho huko, ameshakimbia, ameshafanya nini, anakuja kuletwa, hali ni mbaya, anakuwa kwenye hali ambayo hawezi kurudishwa tena. Unaweza kufunguka hata hapa Youth Fellowship. Tuko hapa kukusaidia. Uliza maswali kuhusu jinsi ya kufanya. Naona tuko wote sambamba wa Kiingereza na Kiswahili. Haleluya. Hizo ni daily affirmation. Leo namaliza na waachie hizo daily affirmation kila siku iitwayo leo. Kila siku iitwayo nini? Jiambie I am best. Yaani kila siku ukiamka kwenye kitanda. Haleluya. Kila siku ukiamka asubuhi jiambie I am best. I can do anything. Na hayo masomo hayo ndio muda sijui kama unatosha wa kusoma. Hilo Philippians 4:13 inasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya. My future is bright. Hayo ni maneno ya kujiambia kila siku. Andika hiyo mistari utaenda kuisomea nyumbani. I am getting better each day. Kila siku, hakikisha kila siku unajiboresha. Na unaposema kwamba I am getting better each day, uhakikishe kweli you are getting better each day. Ulivyokuwa jana sivyo ulivyo leo. Hallelujah. I will work hard without excuses. Fanya kazi kwa bidii bila kuwa na excuses. Sifanyi, ningefanya lakini sina mfutio. Hapana, mfutio sio excuse ya kutokufanya homework. Tafuta, fanya njia thabiti ya kupata mfutio, ufute kama umekosea uendelee. Lakini unasema kwamba sijaandika kwa sababu sina kalamu. Sina kalamu ni hiyo ni excuses ambayo inakurudisha nyuma. Huna kalamu, lazima uchukue hatua. Aidha kwenda kumuomba mama kalamu, kama ulipoteza kaombe kwa mtu rafiki yako akuazime.
Lakini sio excuses, do without excuses. I was born to do great thing. Hayo ni maneno ya kujisemea kila siku asubuhi. People's opinion don't affect me. Zaburi ya 119 mstari wa 141. People's opinion zinakuaffect vipi? Unakuta wanasema kwamba siku hizi hakuna ajira. Wewe unachukua hizo people's opinions, unawasema kwamba siku hizi hakuna ajira, kwa hiyo hata nikisoma sitaweza kuja kuajiriwa. Waliosoma wanatapakaa tu huko mtaani. Hizo ni people's opinion, zisikuaffect. Haleluya. Unasikia kwamba siku hizi hata wakisoma si hao wasomi tu, madaktari kibao wamezagaa huko mtaani, hata hawana pa kwenda. Mi nisome ni struggle niwe daktari for what? No. People's opinion don't affect me. Jisemewe mwenyewe. Opinion za watu zisikuaffect. Watu siku hizi hawaolewi. Hakuna wanaume siku hizi wa kuoa. Hizo ni people's opinion ambazo zinaweza zikaingia kwenye kichwa chako kuanzia sasa hivi ukiwa mdogo na zikaishi. Kwa hiyo ukawa na hizo opinion ukasonga nazo mpaka unafika wakati wa kuoa, unakuta ile opinion imeshakomaa kwenye kichwa chako, inakwambia siku hizi hakuna wanawake wa kuoa. That's wrong. Kwa hiyo kuna opinion nyingi zinaingia kwenye masikio yenu mkiwa wadogo. Ndio maana naongea mambo makubwa hata ya kuoa na kuolewa hayataki kuongelewa hapa, lakini ndio opinions zinazoingia kwenye brain zenu na zinakomaa. Usikubali opinion yoyote ikurudishe nyuma. Haleluya. Life is, kuna kitu ameona anacheka. Kwa hiyo mmemaliza kuandika? Naomba mmalize kuandika kwa sababu kila siku inabidi usome uangalie. Uangalie, je, unayaona maisha yako yana thamani? Hasa kuangalia maisha yangu ni ya thamani. Je, unayaona maisha yako kama yana thamani? Au shida tu unaopitia, changamoto unaopitia ndio zinakuona usione maisha yako ya thamani? Opinion za mtu anakuambia, opinion za watu ambazo zina affect hao wasichana. Kuna vigezo, nishaongelea sana hivyo. Vigezo vya msichana mzuri. Opinion za watu. Kwambia msichana mzuri yuko hivi, yuko hivi, ni mweupe, ni yuko hivi, sijui ana umbo gani, miguu chupa ya bia, sijui nini. Kwa hiyo wewe ukijiangalia unajianza kujiassess. Mi ni mweusi, mimi sio sina hiki, mimi miguu yangu si ni membamba, mimi sijui nini. Hizo ni opinion za watu zisikuaffect. Haleluya. Nasikia mvulana mzuri ni mvulana mrefu. Unajiangalia ukijiona mfupi unasema mimi sasa sina vigezo. Never. Hizo ni opinion za nani? Hizo ni opinion za nani? Zisikukatishe tamaa. Kila siku maisha yako ni ya thamani. Haleluya. Haya, last message inasema ndio hii hapa, mama Sila alikuwa ananiambia. Hebu someni hapo. Do not, where is the wrong spelling? Hey, auto. Autopilot. Hapa wanasema kuna writing error. Autopilot. You know what does it mean? Who can explain it? Nani anaweza akatuelezea inamaanisha nini?
Do not pass a day without doing anything good.
Like people in their lives, they're only like wanaishi tu.
Ehe. Hilo anaishi tu. Ehe. You are just living. Ehe, yule.
It's just when you do things randomly with no msimamo. Hauna msimamo lakini unafanya tu vitu.
Ehe, exactly. Nafikiri hiyo darasa lina akili Mama Silo. Ehe, mpe huyu. Lete maiki. Te.
It just goes to the day goes on, like you don't have a timetable to follow, or you just don't like, you don't have like your own stuff you do, like what should you say? It's just like a fly who just finds anything to eat.
Yes. Hebu jipigieni makofi. Nimefurahi sana. Huyu kasema, mmesikia wote walivyosema, lakini wote wako sahihi. Ni ile maisha ambayo unaamka ili mradi tu unaishi. Yaani ni kama tu uko baharini, popote utakapoenda ni upo huko. Ukija, yani leo hata kuja kanisani umekuja tu, yani you are on auto pilot. Yaani unaenda tu shule, utaenda ili mradi saa 10 itafika. Yaani ukienda darasani unafikiria muda wa kutoka. Yaani upo tu, yaani hata nyumbani kwako unaishi, you are just living, yani you don't in your weekend. Ukitoka hapa hujui unaenda kufanya nini. Yaani actually kuna mtu hapa si wa hukumu leo, kwa sababu hata maisha yetu, hata mimi nayeongea hapa ndo maisha yangu yalivyokuwa. Yaani hata nilivyomaliza form 4 nilikuwa sijui what next, naenda kusoma nini. Kile kilichokuja, ndio maana unakuta unaangalia kuna nafasi za nursing una apply, pharmacy una apply, sheria una apply, sijui kuna kozi za sijui zimetangazwa za kompyuta una apply, sijui nini. Yaani chochote kitakachokuja ndio unaenda nacho. Kwa hiyo maisha yetu tusiyaendeshe hivyo. Kwa hiyo hii ndio message inawaita, do not float through the life on autopilot. Hiyo spelling hapo utairekebisha. Pale hatuwezi kurekebisha. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sasa hivi maisha yako ya kila siku, your daily life will base on your timetable, your goals, malengo yako ya muda mfupi na muda mrefu. Kwa hiyo ninaamini darasa hili kuanzia leo onward mtakuja kunipa ushuhuda kwamba mimi ni mtu wa mipango na nataka kuwa nani na maisha yangu yaweje, nataka kuishi wapi, nataka kufanya michakato gani. Haleluya. Kuna mwenye swali mpaka hapo? Mimi kwa sasa nimeishia hapo. Tutakutana tena next time. Kuna mwenye swali? Wametoka? Wametoka? Haya, kama hakuna mwenye swali tusimame tuombe. Haya, tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Baba, ninasema ni asante kwa kuwa unatupenda, Kwa kuwa fadhili zako ni za milele, mfalme wa ajabu. Tumejifunza mambo mengi na darasa hili linaendelea kujifunza mambo mengi. Tunakuomba utupe kuyaishi yale tuliyojifunza, Baba Mtakatifu wa mbinguni, kwa ajili ya utukufu wako. Tunawaombea wazazi wetu, ndugu, jamaa na marafiki wote wanaotuzunguka, masomo yetu, future yetu tunaiombea, Baba Mtakatifu wa mbinguni. Mipango yetu ya muda mfupi na muda mrefu tulioiweka tunaiweka mikononi mwako, Baba Mtakatifu wa mbinguni, kwa kuwa ulisema wewe mwenyewe utatusaidia na hutatuacha, Baba Mtakatifu wa mbinguni.